Heshima yako mzee.
Salama kabisa.
Kwa majina ni nani na hapa kwenye tawi?
Mimi naitwa Kayela Muntali, ni mpenzi wa Simba na ni mjumbe kwenye tawi.
Na ni mjumbe kwenye tawi. Sisi nataka kidogo kwanza utupe historia ya Simba kwenye klabu bingwa Afrika. Simba ni timu ambayo sasa hivi tukizungumzia, sio sasa hivi, klabu bingwa Afrika ni timu ambayo inaogopeka pia kwa sababu hatua ambayo inafika ni hatua nzuri, robo finali, na malengo ya msimu huu ni kwenda mpaka nusu finali. Yanga hao wanapambana kuingia katika makundi. Mchezo wao kwanza, tukianza mchezo wa Yanga ambao unachezwa Jumamosi, unadhani wao katika tunasema malengo yao ni kuvuka hatua hii? Unadhani hatua hii wao kwa timu yao wanavyoiona kwenye ligi kuu, wanavyocheza na walivyoanza kwenye klabu bingwa Afrika, wanaenda kuvuka?
Kwa upande wa Yanga, maandalizi ndio siri ya ushindi. Lakini Yanga sasa hivi wamepata confusion. Kuna wachezaji wazuri kama wakina Mbungo, wakina Davis wanawekwa benchi bila sababu. Wanakuja wakina Kisinda ambao hawana mpira wote. Wakina Morrison hawana mpira wote. Kwa hiyo kuna confusion pale sasa hivi Yanga hawatafanya vizuri. Kwa sababu wameingia na wachezaji ambao wamewashabikia wachezaji hao wapi, wakati vitoto vizuri vipo pale vinavyojua mpira. Kwa hiyo hilo tatizo wanalo pale Nabi sasa hivi ni kuwashabikia wachezaji ambao mimi kwa mtazamo wangu Morrison hawezi kumpita Davis Inka, na Mbungo ni mzuri kuliko hata waliokuja, lakini sasa wanawekwa benchi wakiwategemea kina Morrison ambao wanaenda kuharibia. Kwa hiyo timu ya Yanga sasa hivi imeyumba kidogo. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu kunaweza kutokea matokeo tofauti na tulivyo na maandalizi ya awali waliokuwa nayo.
Na tumeona habari kwenye magazeti, tunaona Nabi yeye anampa jukumu Morrison zaidi, anamtegemea katika hii mechi acheze kama vile ambavyo alivyocheza kwenye klabu ya Simba akicheza mechi na Kaizer Chiefs kwenye klabu bingwa Afrika. Bado yeye anamtegemea, lakini naona hapa mzee wangu ananiambia kwamba Morrison si mchezaji mzuri.
Mimi kwa kifupi ni Nabi sasa hivi katoka kwenye utaratibu wa mpira, sasa kaingia kwenye ushabiki. Sasa ukiingia kwenye ushabiki ndio unaenda kupanga kina Morrison, wakina Kisinda, lakini mimi kwa hakika ninasema angekuwa na msimamo wake ule wa awali wakina Davis Inka na kina Mambungo angepata mrejesho mzuri sana. Lakini kwa jinsi anavyoingia kwenye upande wa mashabiki anakwenda kuharibikiwa.
Okay. De Agosto, klabu ambayo unaenda kucheza nayo wewe kule Angola, na Simba anatarajia kuondoka na ndege private, yani hatotaka mambo mengi kwenda na ndege labda usafiri ambao si private, anataka kwenda na usafiri private na kule atakaa masaa 48 tu, hatopoteza, atarudi kuja kujiandaa na mchezo wa marudiano. Ni timu ambayo imekuwa ikiandikwa kwamba wao wanatengeneza sana fitna, yani wanazijua sana fitna. Lakini tumeona mashabiki wa Simba hapa wenzako wamekuwa wakijinadi kwamba mechi wameimaliza mapema, ikiwa bado wao Simba wenyewe wanaona kwamba ni mechi ambayo ina fitna. Unadhani huu mchezo utakuwa ni wa aina gani sana?
Simba awali ilikuwa na tatizo la kocha. Na uhakika Mgunda tumeshajaribu kumpa ushauri na akitusikiliza Simba tena, Simba ina vipaji vingi sana. Tatizo lilikuwa ni kocha. Sasa tushamweka Mgunda, na Mgunda kama ni msikivu akawa ametusikiliza, na hakika Simba tutapeperuka tu. Yaani ni kweli mpira tushaumaliza hapa hapa. Maana baada ya kuanza na Mgunda ina maana tumeshalijua tatizo letu. Na Mgunda akilielewa tatizo la wenzake, walikuwa chemistry zao zilikuwa dhaifu. Simba kuna vipaji vyote. Vipaji vyote ukitaka Simba viko viwili viwili. Mimi naweza nikakutajia last man pale kuna Inonga, kuna Kennedy, kuna nani Erasto Nyoni. Hawa wote ni ma last man. Pale maswipa wako wawili, kuna Onyango na yule mwenzake yule Okra. Ukija kwenye midfield wako wengi, kwa kuwataja tu kuna Mzamiru, kuna Kaoneka. Ukiwapanga vizuri Simba ni patamu sana na tutasikia raha. Jinsi gani ya kupanga ndio ilikuwa na washinda wale makocha wa zamani. Lakini Mgunda tumemshauri, na kama ni msikivu akiifanyia kazi Simba tunapeperuka.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu.
Gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112. Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.